Pointi namba 2 ambayo ilikuwa inasema jihariri. Ya kwanza ilikuwa inasemaje? Tafuta msaada namna gani? Mapema. Wakati ndoa ipo kwenye changamoto, tafuta msaada mapema. Na tuliona kwamba asilimia kubwa ya watu wetu au watoto wetu, ndugu zetu, marafiki zetu wanapokuwa kwenye changamoto za ndoa, wanatafuta suluhisho baada ya miaka mingapi? Asilimia kubwa ni miaka 6 ambapo ameumia sana. Kama angeambiwa mapema cha kufanya huenda asingefika huko. Lakini niwakumbushie kwamba nimesema kwenye kutafuta msaada mapema, hakikisha unatafuta msaada kwa mtu sahihi. Sio kila mtu anafaa kuambia mambo yako. Unaweza ukakutana na mtu ambaye anakushauri vitu vya ajabu, anakuambia toka, chana naye, wakati ni vitu ambavyo huenda ungevumilia mkarekebishana, maisha yangefanya nini? Yangeenda. Mara kadhaa nikiongea na kuwashauri vijana ambao ni kama rika langu, huwa nawaambia mama yako au baba yako asingelivumilia usingezaliwa. Si ndio hivyo jamani? Yaani asingevumilia usingezaliwa. Ila kuna viashiria vya hatari kwenye kuvumilia. Nilivisema vichache, mnakumbuka eh? Usipuuze mtu anayekuambia nitakuua. Ukachukulia rahisi rahisi tu, kuna siku atafanya kweli. Na katika pia mahusiano niwaambie katika hilo pia, watu hatari zaidi ni wale ambao sio waongeaji. Hatari sana. Kama una mume au mke ambaye mkikosana anasema shukuru Mungu, ila yule ambaye unamkosea anaweka wapi? Siku akiliachia, habari yake sio ndogo. Habari ya mchana. Haya, tukaja kwenye ile hoja ya kujihariri wenyewe. Uliza tu, uliza.
Swali pale kwenye kipengele namba 1 ulitaja baadhi ya dalili ambazo ni mbaya.
Ndio.
Uligusia mambo ya dimension, sijui dimension kwamba dimension
Dementia na Alzheimer, yale magonjwa ya kupoteza kumbukumbu, ubongo umeathirika, ndio.
na kwamba mtu inafikia hatua unaweza ukaongea peke yako au ukasahau. Sasa hivyo vitu vinatokana na tatizo gani? Maana kuna mtu mwingine unakuta ndoa yake iko vizuri tu vizuri, lakini bado anapoteza kumbukumbu. Shida ni nini?
Okay. Mmemuelewa vizuri eh? Nikana kwamba ile swali linakuja kwa mama yangu hapa kwamba sasa tufanyeje. Nilisema kwamba vile ni viashiria vya vitu vingi, vyanzo ni vingi kama unakumbuka vizuri. Nikasema kuna chanzo cha madawa, mnakumbuka eh? Madawa kulevya, pombe na jamii zote, lakini pia hata madawa hospitali pia. Kuna mtu ametumia dawa aina fulani kwa muda mrefu, inaweza kuleta dementia pia. Na kwa mfano kama watu ambao wanatumia sana dawa za pressure kwa muda mrefu, inamletea mtu kupata pia dementia. Ni mojawapo ya sababu. Mimi baba yangu alipata pressure ya kupanda, kwa hiyo akawa anatumia dawa za hospitali za kawaida. Sasa mama ndio akawa ananiambia baadaye kwamba anapoteza kumbukumbu sana. Yaani nikaongea naye kitu, nimemueleza vitu, tumeelewana vizuri kabisa. Ikifika jioni amesahau kile ambacho tumeongea. Baadaye nikaongea na daktari ambaye anamhudumia, akanitajia zile dawa ambazo amekuwa akimpatia. Nikamuuliza, je, huenda zinasababisha kitu kama hiki? Akaniambia wakati mwingine ndio zinasababisha. Sasa nikaanza kuzisoma mwenyewe, nikagundua ndio chanzo cha tatizo. Dokta akambadilishia, akampa dawa nyingine tena, ikapungua kidogo, lakini haikukaa sawa. Mwisho kabisa nikaamua mwenyewe sasa kwamba sasa ngoja niingie kwenye gharama ya kumsaidia mzee kabisa kabisa. Na msije mkaona kwamba kila kitu kinatibiwa kwa maombi. Tuko sawa sawa? Hata Timotheo alikula dawa. Sasa nina rafiki yangu mmoja, huwa ninakatabia kakuwa na marafiki, nikigundua mtu amenizidi kitu nataka awe rafiki yangu, kwa sababu unajua ana kitu cha ziada huyu. Huyo jamaa ni Muitaliano lakini anaishi Marekani sasa hivi. Yeye katika taaluma ya udaktari amesomea homoni. Kazi yake tu ni mambo ya homoni tu. Mtaalamu wa hiyo kitu. Nikamsimulia, akawa anacheka, ananiambia hivi, kweli baba yako aumie na wewe ni rafiki yangu? Nikamwambia sasa nifanyeje? Akasema sasa sikia, Nakupa dawa supplement. Mpe mzee ajaribu hizi dawa. Mwambie aweke pembeni dawa za hospitalini. Alafu asije akamwambia dokta kwamba anatumia dawa nyingine, ila aende kupima kama kawaida. Zikatumwa kutoka Marekani zikaja, nikampa mzee. Mzee akatumia zile akaweka pembeni. Kila wakati akienda kliniki kupima, pressure iko. Ikabidi nijiulize, hii ni dawa gani? Kumbe jamaa ni vyakula tu. Amejua vitamini hii changanya na hii, changanya na hii, changanya na hii. Kwa hiyo niseme kwamba kama wewe ni mgonjwa wa pressure na unapata tatizo la usahaulifu, kaongee na daktari wako, mwambie mi zamani sikuwa hivi, sasa hivi niko. Daktari anaweza kukubadilishia nini dawa, akakupa nyingine. Lakini hiyo ni mojawapo ya sababu. Sababu nyingine kando ya msongo ni mfumo wa maisha kwa ujumla, kwa ujumla wake, nikiwa na maana ya kwamba sasa hivi tunaishi maisha ya kula vitu kizungu sana. Kwa hiyo magonjwa ambayo yanapata wazungu yanatupata na sisi pia sasa hivi. Zamani sana wazee wetu walikuwa hawana hizi shida kama tunapata sasa hivi. Shida kubwa ni lishe. Sasa kama unaona kula chipsi na wewe unakunywa soda, wakati mimi mpaka nakuwa na akili timamu, soda tunakunywa kwenye sherehe, habari ya mchana, na mnagawana, mnapangwa vitoto hapo, weka pale, mimi ni mwenzako kwenye glasi, zile glasi za plastiki zile, inafanya chii. Leo kuna mtu haipiti siku hajanywa nini soda. Unatarajia nini katika maisha yako? Kwa hiyo kuna sababu ni nyingi. Ninaandaa somo ndugu yangu huko baadaye, muendelee kuniombea Bwana anijalie, ila niliamua kwamba kabla ya kulifundisha nimeagiza vitabu hivi nivisome kwanza, nitengeneze vizuri, kwa sababu ndio maana hata wengi mbona huongelea habari ya chanjo 666. Usipapukie kuongea vitu ambavyo huna fakti zake. Fanya utafiti ndipo uongee. Kuna dokta mmoja ni yule mtu nadhani atakuwa pia ana asili kama ya huko Italy, tanahisi hivyo. Ameandika kitabu cha Food for the Brain. Hicho kitabu nimekipenda sana. Anajibu hiyo hoja vizuri kwamba ufanyeje ureverse usahaulifu kwa kutumia chakula tu mpaka mwisho. Lakini watu wa maofisini mlioko hapa, dementia inakuja kwa kasi. Moja ya sababu ni kukaa tu. Yaani umetoka nyumbani, umepanda gari, si ndio hivyo? Ukafika ofisini na unafanya nini? Unakaa. Fanya kazi mpaka sijui saa ngapi. Hatujaumbwa hivyo. Angalau kila baada ya lisaa. Hii kitu hii imeokoa maisha yangu kwa namna moja ama nyingine. Nikikaa tu, nikipitiliza ule muda, ina detect yenyewe kwamba hapa tukiangalia mapigo ya moyo huyu mtu hajanyanyuka. Ina vibrate kwamba nyanyuka. Na ukinyanyuka inakuelekeza, peleka mkono hivi, peleka hivi. Kwa hiyo pale ofisini kuna saa wengine wanaweza kusema huyu jamaa akili zake mbona anafanya, lakini ni muhimu sana. Na unione hivi, uniache hivi hivi. Nina wivu na ubongo wangu kuliko vitu unavyofikiria wewe. Kwa hiyo nikigundua kitu kinaathiri ubongo wangu, sitaki kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo dementia ni tatizo ambalo hatukulijua. Siku moja nafikiri miaka kama minne iliyopita, wanaonifollow kwenye Instagram, nilieleza moja ya sababu nyingine ya dementia, nikawa criticized kidogo na wataalamu. Ila nashukuru Mungu yule mtaalamu amekuja kuniomba radhi mwaka huu baada ya kusoma kile ambacho nilikuwa nakisema, kumbe kina ukweli. Sufuria, nimesemaje? Zinachangia sana dementia. Yaani nenda tu ukaangalie, nyie ambao mnajua kugoogle, nenda ukagoogle athari ya aluminium. Mojawapo ni usahaulifu. Na sufuria ile iangalie ukiipikia, jamani, si inatoboka kabisa. Kimeenda wapi kile kidubwasha kilicholiwa mpaka kimeingia kwenye mwili wako? Kijiko ni hivyo hivyo tu.
Na sasa hivi wale Wapare mlioko hapa, kuna vijiko tulikuwa tunaita vijiko vya kipare, chachasu. Cha mti kinachongwa. Zama hizo ukiwa unakula na hicho unaonekana maskini. Lakini zile familia tajiri unaozifahamu, akina Bill Gates, akina nani, ndio wamehamia huko. Wanachongewa vile au wanatumia aina fulani kama shaba ambao ni ghali kweli kweli. Mtu wa chini huiwezi. Kwa hiyo yote katika yote, ndugu yangu, sababu ni nyingi. Kwa hiyo usije ukasikia tukisema kwamba stress inaleta usahaulifu ukasema ndio sababu peke yake. Hapana, ziko nyingi sana. Ila tukwepe ile tunayoiweza. Kuna vingine hatuwezi, tumwachie nani? Mungu mwenyewe. Kwa mfano sufuria. Hapa unaenda kuchungulia jikoni kule, hakuna. Pale nyumbani kwako ukiwaambia waanze kutumia vyungu, si umeona changamoto hiyo? Kwa hiyo bado, lakini kuna namna Mungu akitujalia, kabla sijamaliza, kuna namna ambayo tutajifunza pia ya kureverse hivyo vitu taratibu taratibu. Moja wapo ya chakula kizuri sana kwa ajili ya kureverse ni ukwaju. Ukwaju. Mimi ukwaju unanisumbua sana kwenye meno, lakini nimeamua kupanda aina mpya ya ukwaju kutoka Indonesia, ndipo naifanyia utafiti nione kama hapa Dodoma itakubali. Ikikubali ndipo nitawatangazia na nyie mpande. Inaweza ikakubali. Ndio nimeanza nayo, nataka niipande kule Chinangali kule. Ni aina ya ukwaju ambao hauna ule ukakasi sana. Kwa unaweza ukala lakini ni mtamu kabisa. Niongee cha mwisho ila mnisamehe sana.
Samahani basi. Kwenye hii sufuria naona sasa hivi kuna karatasi fulani zinafungiwa nyama hapo.
We ya. Ndio hizo hizo. Ndio hao hao. Ndio hao hao, hao hao. Ndio hao hao tu. Dr. Joseph Mercola, wale mnaojua kugugo mnaweza mkamsoma huyo jamaa mkiangalia. Joseph Mercola ameelezea sana hiki kitu, na moja hapo ya sababu yake anasema ni biashara nzuri ya vitunza kumbukumbu. Yaani anajua kwamba wakituharibu tukisahau tutanunua vitunza kumbukumbu kama hizi. Kwa hiyo utajikuta umenunua hiyo, unatunza kumbukumbu zako, maana hapa tena walimu ambao huenda mlinifundisha mimi primary, zama hizo ilikuwa ni ile tu 2 mara 2 4, sijui ngapi mara ngapi, unaenda mpaka inaingia wapi? Kizazi cha leo
Tapiga uo.
6 mara 3. Tunaenda pabaya sana. Ile la mwisho ambalo nitamani kulisema ni hili. Najua hapa niko na watu wasomi wako hapa, wanaweza wakaenda kuthibitisha ninayoyasema. Nenda ukagoogle hiki pia. Nyingine ambayo ni changamoto ni dawa za meno. Iko sawa sawa? Dawa za Sasa niambie nani anakwepa hapo sasa? Maana tumezitumia wote. Tuko huko tunatumia siku zote. Na hata ukienda kwa daktari wa meno atakwambia tumia, piga vizuri. Mimi bibi yangu hajui hivyo vitu kabisa mpaka leo. Hata nikimpelekea Colgate agusi. Bibi yangu ana miaka 98 ya kukadiria. Nikisema ukadiria ina maana mpare usimkadirie miaka yake, huwezi kuelewa vizuri. 98. Ameugua corona juzi. Siku 7 amepona. Kwa hiyo ukimwambia eti wazee wanakufa hakuelewi, maana yeye amepigwa corona. Mama yangu aliyekuwa anamhudumia tulijua ni corona baada ya mama kushikwa. Ndio tukajua. Baba na yeye akashikwa. Baba alikaa muda mrefu zaidi. Ila kwa wanaume sishangai. Wanaume wote mlioko hapa msijidanganye. Hamna kinga kama wanawake.
Sahihi. Ni kweli.
Nenda kaangalia takwimu ya waliokufa wengi. Ndume zinaongoza. Maana tuna vitu kichwani hatumalizi. Na kulia tumeambiwa mwanaume halii. Sasa kwenye dawa ya meno sasa, na hizo sababu nyingi ambazo nasema, mojawapo ni ile wanaita fluoride. Ndio maana ukiingia kuna baadhi ya dawa wameandika kabisa kwamba hazina kemikali zenye madhara, harmful chemicals. Nyingine ni kabisa fluoride free. Kwa nini waziandike? Kwa sababu wanajua kuna watu hawataki fluoride. Na mimi ni mmoja wapo, sitaki fluoride. Situmii kabisa. Nikiwa nimezidiwa sana, sina namna yoyote ile, nitatumia mafuta ya nazi na mkaa. Mwisho wa kunukuu.
Mafuta ya nazi ni mazuri kwenye meno kuliko unavyofikiria wewe. Yanaua bakteria, mdomo haunuki kabisa. Nenda kajaribu, utakuja kuniambia. Sasa kama unaweza kutengeneza, tengeneza mwenyewe. Kwa sababu mazuri kabisa ni yale ambayo wanasema yaliyopoa. Wanakaluga wanakaita kwa lugha ya mkoloni, naye ametuharibu mkoloni sana. Kila kitu cha maana lazima tukitamke kwa lugha ya kwake. Anaita cold pressed. Ila najua mnaweza kutengeneza. Mnaweza kutengeneza. Tengeneza, ukishindwa nenda kanunue ya kwako. Nimeenda hapa Shoppers yapo. Shoppers ya Dodoma yako pale ndani wanauza kabisa. Mazuri kabisa. Mimi hata kula nakula saa nyingine. Naweza nikapiga kijiko kimoja tu pap. Inaingia tumboni najisikia safi kabisa. Kwa hiyo kukwepa dementia ni vitu kama hivyo, lakini usisahau kufanya mazoezi. Mazoezi sio swala la mjadala. Mmenisikia ndugu zangu eh? Sio swala la nini? Haijalishi umri. Fanya mazoezi. Yaani usije ukasema fanya mazoezi. Kwa wazee wetu hao wakubwa kabisa mlioko hapa, huwezi kufanya mazoezi yale ya mikiki mikiki kama ya vijana, lakini angalau tembea tu. Tembea, damu ipite kila mahali. Ni kitu muhimu sana. Mimi hata siku moja sitakaa niwalete wazee wangu wakae mjini zaidi ya wiki. Hamna, unamuua. Hawataki kabisa. Kule kijijini anafanya vitu vyake vidogo vidogo. Ametoka hapa ameenda huku, ameenda kule, tayari ni sehemu ya mazoezi yake kabisa. Lakini huku mjini huku. Nimejibu hoja yako tena kwa kina kweli kweli. Tuchukue tahadhari kwenye masuala ya vyakula. Turudi Eden. Asante sana. Mamangu, kama ulikuwa una kitu ulitamani kusema. Dawa. Ndio hizo nimesema baadhi zake kidogo. Nimetaja chache. Lakini kwa neema ya Mungu kesho, lakini kesho sitakuwa na nyie. Kesho nitakuwa na ndoa changa pekee. Na nitaongea na watu wa maofisini pia. Kuna supplement ambayo nimesema hizo supplement hizo. Huyu bwana huyu ambaye nimewambia habari zake amemsaidia mzee wangu pressure. Nimechukua pia, nimeagiza kadhaa kwa ajili ya kumbukumbu. Ninazo. Natumia mimi mwenyewe. Nakula kila asubuhi. Na siku ambayo nakula ile najisikia niko active kweli kweli. Inasaidia mtiririko wa damu. Wale wa maofisini wengine ambao najua tuko wa Sabato na sio wa Sabato humu ndani. Ili ujisikie active kule kanisa ni ofisini kwako, unakuta unakunywa kahawa. Kahawa inaleta dementia mbaya sana, kwa sababu inapunguza mtiririko wa damu kwenye ubongo wako. Lakini hii ninayokuambia hii supplement imewekwa kitu kinaitwa green tea, ambao kwa haraka haraka unasema mchungaji, mbona ni tea ile ile? Kuna black tea na green tea. Ni tofauti kabisa. Na ukiniambia unakimbia caffeine ya green tea, na mimi nakuuliza mbona unakunywa kokoa? Habari ya mchana. Kwa hiyo ni kule kule, lakini katika mchanganyiko ambao dokta ameweka huyu wa masuala ya hormone, hiyo green tea ipo, lakini kale kanani ukikatumia kamoja ka supplement unajisikia vizuri kabisa. Kuna mwanafunzi mmoja wa UDOM alikuwa na shida ya kupoteza kumbukumbu akiwa kwenye mitihani, akitoka anakumbuka. Sasa yeye alifikiri ni mashetani. Maombi yakafanyika, hamna kitu. Nikamwambia hebu kajaribu hii kitu. Nikampa. Ameenda kutumia, nikamwambia karibu na mitihani hapa ajaribu kutumia chupa moja. Aliperform vizuri. Kumbe mgogoro ulikuwa ni blood flow. Ina maana akitoka kwenye mtihani ndipo damu imetiririka kwenye area ya memory. Ndipo anasema ilikuwa ni hiki kitu hiki. Kwa lishe inatumaliza kabisa. Mgogoro ni kwenye chakula ndugu zangu. Nyie ambao mko hapa mnaonisikiliza, ambao mnaingia mitandao ya kijamii, nenda kamfollow Dr. Mark Hyman. Mark ile ya Marco. Anaitwa Mark Hyman. Alikuwa daktari wa Bill Clinton. Sasa hivi ninavyoongea yuko eneo linaloitwa Atlanta, ni Atlanta kama sijakosea. Sio hii Atlanta ya Marekani, ni eneo lingine. Kule anafanya utafiti wa watu ambao wanaishi maisha ya kienyeji kabisa, wazungu. Maisha ya kienyeji kabisa, kama ya kule kijijini kabisa, wanatumia kuni kupikia. Amekutana na bibi wa miaka 87 anachunga kondoo mwenyewe. Ila tu kuna point aliongea ile bibi sijaipenda. Alivyoulizwa kwamba ufanyeje ili uweze kuishi maisha mazuri, anasema nawaambia wasichana wote wanaonisikiliza, ishi maisha ya furaha, usiolewe. Hiyo tu ndio sijaipenda. Lakini maisha yetu tukirudi katika maisha ya asili yale ambayo tumezoea. Mark Hyman aliulizwa swali moja na mtu wa Mexico. Akamwambia, dokta, nile nini niwe vizuri? Akasema nikikujibu nitakujibu Kimarekani kwa sababu naongea vyakula vya Marekani. Ila kula chakula ambacho babu wa babu yako akifufuka akikiona anasema nakijua. Umeisikia vizuri eh? Anasema lakini huyo mzee kama akifufuka akikitazama hivi anasema ni nini hiki? Anasema usile. DNA yako haikijui. Nyie wazee wetu mlioko hapa, mlikuwa mnakula chips zamani? Haitambui hicho kitu ni kitu gani. Tutende haki, tusizunguke zunguke. Kwa mfano mzee wangu huyu hapa, babu yako alikuwa anajua wali? Hakuna. Hakujua hivyo vitu. Hivi vitu vimekuja na meli. Makweme. Na makweme yamethibitika kwamba yana reverse dementia. Vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo nione hivi nilivyo uniache. Sasa hivi nimeanza operation ya kula mtama. Na nakula mara tena. Kwa jinsi umri unavyoenda, wazee wangu mlioko hapa, punguza idadi ya milo. Usidanganywe na wale wanaokuambia ale vyakula vingi karibu karibu, unajiua. Uwezo wako wa kusaga chakula kadri umri unavyoenda unafanya nini? Unashuka. Ila tu ujue ule nini ili uchukue muda mrefu tumboni. Ah, jamani, kumbe watu wanapenda mambo ya nani? Niliona mamangu, tumemaliza habari yako au?
Tumemaliza, lakini nilikuwa nauliza kuhusu mchaichai unafaa kwenye kuongeza kumbukumbu.
Sijui, huo siwezi kusemea, ila ninachojua tu ni kwamba unasaidia kuboost kinga. Ila kwenye memory labda inawezekana na unafanya kazi. Sijaifanyia utafiti, kwa hiyo naogopa kuisemea. Lakini huenda ikawa inafanya kazi pia. Ndio.
Asante Pastor, kuna mjadala unakuwa unaendelea endelea sasa hivi kuhusu organic food na inorganic. Unalielezaje swala hili? Maana watu inabidi pia waelewe. Wazungu wengi sasa hivi vyakula ambavyo ni organic vinauzwa bei kubwa sana,
Mimi ni mteja wa hiyo kitu ndugu yangu.
kwa sababu vyakula vingi sasa hivi ni inorganic. Unakwenda kununua nyanya unakuta zimezalishwa kwa mbolea viwandani.
Naona watu bado wana maswali kuhusu mafuta ya nazi jamani.
Simama uonekane.
Uliza bwana ndugu yangu.
Jamani, mimi nilikuwa naeleza nilikuwa nazungumzia swala la vyakula vilivyostawishwa kwa kutumia mbolea za viwandani inorganic, na vyakula ambavyo vimezalishwa kwa kutumia mbolea za asili zinaitwa organic. Mkiingia kwenye YouTube na katika internet mtaona kuna mjadala huo unaendelea. Sisikiki?
Unasikika vizuri?
Asante. Na swali langu ni kwamba unatushaurije tufanye nini?
Sasa uliza swali sasa.
Maana vyakula vingi sasa hivi ukienda sokoni, hizi mboga mboga na vyakula vingi vimezalishwa kwa kutumia ni organic, sio organic, vilivyo vingi. Na hii ndio sababu kubwa hasa na yenyewe inayochangia katika kushuka kwa afya zetu.
Asante sana. Nashukuru. Niliongea tu kwa haraka nikasema na mimi ni mteja. Ni mteja wa hiyo kitu sana. Vyakula vya asili mimi navipenda sana. Na mnamkumbuka mchungaji Mark Finley wakati ule alivyokuwa Mwanza. Sasa siku moja tunakwenda kuona wanyama. Tuko kwenye gari. Yule baba anapenda vitu vya asili. Sasa kuna kitu akasema, anasema, naona watu wananishangaa ninavyoshangilia maembe ya kwenu. Lakini nawaonya, tunzeni mbegu zenu hizi, maana kuna mkakati wa kuzimaliza kabisa, turudishwe katika mambegu haya ambayo hayana maana.
Na hicho ndicho ambacho kweli kinaendelea mpaka sasa hivi. Tulikuwa na maembe ya kwetu ambayo liko juu, unasikia harufu hapa. Na ule mti ukiutazama hata muda wake mpaka ufike kuvuna sio dakika 2 3.
5 7
Muda mrefu kabisa kabisa. Lakini sasa hivi tuko kwenye kitu mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, hata korosho mwaka mmoja tu.
moja tu. Mimi nimekula embe mwaka mmoja.
Inatisha sana. Sasa sitaki kuyasemea sana haya maana naona nitaharibu imani za watu, lakini kwa kifupi turudi katika vyakula vyetu vya kwa kadri inavyowezekana. Niliposti siku moja kwenye, mara nyingi nikitafuta kitu naenda kwenye Instagram yangu narusha, maana kule na watu wengi wanaweza kunisaidia kupata kwa haraka. Nilikuwa natafuta aina fulani ya viazi vitamu, na mimi nimeijua baada ya kusoma wakielezea kwamba vinapotea na ni vizuri. Nikakumbuka niliwahi kuvila kijijini kwetu zamani sana, lakini siku hizi sivioni. Ni viazi vitamu vidogo, vinakuwa vyembamba, vina kamba nyingi ndani. Alafu vingine ukivichemsha kule ndani kama njano njano kidogo, kuna mbegu nyingine inakuwa zambarau. Yaani inaitwaje? Hiyo ni Kisukuma hicho.
Ndani kuna zambarau nyeupe changanyika.
Ehe, yani vina kamba kabisa. Yaani nani kuna kamba kamba ziko mle ndani. Sikujua wanasema kwamba ndio viazi vitamu vya asili, ila wataalamu ili kuzalisha yawe makubwa wakafanya hizo hybrid zao, ndio tukapata maviazi makubwa. Wanasema wataalamu, lakini walivyoangalia nutrients au vile virutubisho vile vya zamani vina virutubisho vingi kuliko ya sasa hivi. Lakini viko wapi? Si vishapotea kabisa. Vipo. Dada nisaidie basi nipate.
Vipo Usukumani
Mbegu yake ninayo, ila
Hujapanda huku
nilipanda mwaka jana.
ikakubali? Ha. Ambayo ukichemsha hata ukikivunja hivi kale kakamba kanatokeza, unaviona kama vinatokeza namna hii. Hicho hicho. Sasa viko wapi mimi sijui. Lakini ndio hivyo. Angalia nyanya chungu. Tunakula manyanya chungu ya Kichina siku hizi. Zile kali
yana sukari yale.
ana sukari hiyo ni hatari. Jamani, kwa kifupi ili tutoke hapo, tukubali tu kwamba inatakiwa turudi katika ulaji wetu wa nini? Wa asili. Nikienda kwenye mamikutano huko makambi na hawa vijana wangu hapa, huwa kule watu wanashangaa mpaka hawaamini. Ndivyo anavyokula hivyo. Naambia jamani, ndivyo ninavyokula na msiniingilie uhuru wangu. Kwa sababu wana ile dhana yao ya mgeni akija apikiwe nini. Sasa wanashangaa mgeni mwenyewe anaitisha magimbi. Wao wameandaa chapati. Wao wameandaa sijui wali. Wanashangaa mimi naparamia ugali wa mtama. Ndivyo tunavyoenda hivyo. Lakini tukicontrol appetite, umecontrol kila kitu katika maisha yako. Ukiweza kujitawala kwamba kuna saa utaambia mdomo wako sili. Safi kabisa. Huyu bibi yangu naye waambia juzi wakati nilienda nyumbani kawa naongea naye, tunaongea na ni mtani wangu. Namwambia sasa wewe soda, akasema tena usinitajie hicho kitu kabisa. Nikamwambia haya. Anasema kuna mtu alikuja hapa akaniletea soda, ni sikulala. Ya, mwili umepata kitu kigeni kabisa. Haukijui kabisa kabisa. Haya, kuna sehemu anatokea huyu ndugu yangu huyu panaitwa Kihurio kule. Na yule pale.
Au kiulio mashine.
Sasa hivi nenda mkaangalie huo ukanda wa Kihurio, Ndungu, ugonjwa wa kisukari umepanda mpaka unashangaa. Shida ilikuwa wapi? Zamani walikuwa na aina ya mchele ambao ilikuwa haipandishi sukari. Ule mchele ukamalizwa kistaili fulani hivi. Ehe, wakaleta ya kwao. Hey, nisikilize. Ukiona wali mezani, sema tu nimeona sumu kabisa. Mbaya sana. Itakuathiri. Sasa ule mchele kila nikipata watu wanakwenda kule nawaambia jamani, tafuteni shingo ya mwali, maana ndio shingo ya mwali. Hakuna hicho kitu kabisa. Hakuna.
Mtoto wa miezi mitatu.
Ukija ukinisifia kwamba ukiniambia kwamba oh, mahindi ni mazuri, na mimi nakwambia kabla ya kusema ni mazuri, kaa chini kwanza, anza kutafiti yafuatayo. Miaka mingi iliyopita kabisa kabla ya wakoloni kuja, hatukuwa na mahindi Afrika.
Yalifaa kuja. Lakini alivyokuja hata hayo ambayo yalikuwa ni mazuri tena na yenyewe yamechakachuliwa. Sisi tunakuwa nyumbani kwetu ni wakulima, natokea familia ya kikulima, tulikuwa tunavuna mahindi, tunaweka pale kwenye jiko juu pale.
Moto unaupiga
Pigwa pale, tutakuja kupanda msimu.
ujao.
Sasa hivi jaribu.
Hamna.
Utapishana na wadudu.
Kwa hiyo bado tukubali turudi katika mambo yetu ya na Waafrika, yani tuna shida, tunadharau vya kwetu, tunakubali vya wenzetu. Kuna mama mmoja pale Chuo Kikuu Dar es Salaam, sijui alifanikiwa kufanya hili zoezi au la. Alikuwa anafanya utafiti wa kuiweka togwa ya mtama aipaki kwenye chupa ili iuzwe. Sijui kama alitoboa. Lakini ndio vyakula babu zetu walikuwa wanakunywa wa kanda ya ziwa, anakwenda shambani, piga togwa yake, analima, anarudi yuko safi kabisa. Leo chai, ulimi wenyewe umeshaharibika. Kijiko cha kwanza bado, cha pili, cha tatu, hapo nafuu hapo. Jamani, pointi ya pili katika mahusiano, wale wanao edit video mtaitenganisha hii ya afya ijitegemee. Tulisema jihariri we mwenyewe ili kutengeneza ndoa yako. Tukasema tafuta msaada mapema. Namba 2, jihariri wewe mwenyewe. Haya, kwa nini nasema jihariri wewe mwenyewe? Okay. Kristo wa neema yote.
Imbishe moyo wako.
Hey. Dakika kengele walisahau mahali. Haya. Katika mahusiano mengi ukisikiza migogoro, nyie wazazi mlioko hapa ambao mmesuluhisha kesi za watoto wenu, ni wanandoa wachache ambaye atakuja kusimulia madhaifu yake. Walio wengi atakwambia fulani amenifanyia hivi. Tuko sawa sawa eh? Alinifanyia hivi, kwa hiyo na mimi nikawa hivi. Lakini kabla ya kuanza kuona kwamba ndoa yangu ina matatizo, jiulize, nachangia nini kwenye matatizo haya? Nilimpenda sana ule jamaa yangu, sijui yuko wapi leo, aliongea saa ile pale moja kwa moja kabisa, sema nilijua kwamba kwenye ndoa yangu nilichemsha. Ndiye mwanaume wa kwanza tangu nifundishe madarasa ya ndoa mpaka leo ambaye ana ujasiri wa kusema hivyo. Lakini kiukweli kwenye ndoa, ukiona ndoa yoyote ina mgogoro, chanzo cha mgogoro ni watu wangapi? Wawili. Hata kama mmoja ana 60% na mwingine ana 40, lakini amechangia. Jihariri wewe. Hakuna mkamilifu kwenye mahusiano, tusidanganyane. Utajiona we ni mzuri, lakini kuna mahali una shida fulani. Sasa mwenzako huenda wakati huo ile shida anapokueleza, tutaigusia huko baadaye. Mojawapo ni namna ya kuelezea shida. Ndio sababu mimi kwenye ndoa yangu nina kipindi kinaitwa Sema Chochote. Hicho kipindi namwambia mke wangu niseme. Yaani sema tu kwa roho zote, niambie kabisa. Ukiona kuna sehemu nina shida, fanya nini? Kwa sababu mimi naweza nisijijue. Tuko sawa sawa? Lakini ukijiamini kwamba we hukosei, kila siku mwenzako ndiye mwenye matatizo. Niwaambieni ndugu zangu, yule ambaye kila siku unamrushia matatizo ni anachoka. Kuna saa naye anawaza, hivi mimi sina jema humu? Na mtu akafikia kiwango cha kusema sina jema humu ndani, umempeleka pabaya. Maana mwisho ile morali ya kufanya jema inafanya nini? Inaisha. Huyu sasa nitafanya kipi sasa? Basi ngoja nifanye nifanyavyo tu sasa. Hamna shida yoyote. Lakini jihariri wewe mwenyewe. Hii ni muhimu sana. Namba tatu. Ponda ponda ulimi wako. Andika tu hivyo hivyo. Ponda ponda kitu gani? Kwenye ndoa ili mambo yaende, hakikisha ulimi wako unauponda. Sema tunaupondaje? Usije ukaanza kuchukua mawe ukaanza kuuponda sasa. Maana yake ni kwamba lainisha lugha. Unaweza ukawa na jambo zuri kabisa kwa mwenzako, lakini namna unavyoliwasilisha likawa ni kero kabisa. Mfano, unataka umhamasishe mume wako ili angalau mnunue kiwanja au mjenge, lakini unaweza kumwambia hivi, katika wanaume na wewe upo.
Tuko sawa sawa eh? Au hivi tutanunua lini kiwanja? Na wanawake mlioko hapa, wadada mlioko hapa, wanaume kwa asili ni masimba. Simba dume akikanyaga popote, cha kwanza anachofanya ni kulinda mipaka yake. Mkimuona simba dume anazunguka, anakojolea lile eneo, ni kuweka mipaka ili akija mwingine akisikia harufu ajue kuna ndume iko wapi, iko hapa. Sasa mwanamume akihisi mipaka yake ya usimba inaingiliwa, ataitetea. Na moja ya njia ya utetezi ni kunguruma. Na wananguruma kwa staili tofauti. Ukiona mumeo anafoka, anza kuangalia katika lugha niliyotumia, nimevuka mipaka wapi? Mfano, wanaume wote hawataki kuongozwa. Yaani ukimwambia tu kwamba tutanunua lini kiwanja, sema unataka unitawale? Umeanza eh? Lakini ukifika mwambie baba fulani, nimepita Michese leo, nimekuta kule kuna maeneo yako waziwazi ya viwanja, lakini nilivyotazama hivi nikaona mimi uwezo wa kutambua mambo ila wewe unaweza ukajua kiwanja kinachofaa ni kipi, tuanze kukiombea. Yaani hapo tayari umemwachia teritori yake ya nini? Ya utawala. Utasikia atakwambia Jumapili twende ukanionyeshe. Umeona? Yaani kwenda kumuonyesha kwanza siku ameipanga yeye. Kwa hiyo anajisikia amekupangia siku ya kwenda.
Wakati anaongozwa na wewe.
Naam. Lainisha kitu gani? Ulimi wako. Ponda ponda kabisa, ili uanze kutumia lugha laini. Ila ukienda na lugha ngumu, lazima alinde eneo lake. Tusimame tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa neema yako. Umekuwa nasi katika kipindi hiki. Tusaidie tuendelee kujifunza na kupokea badiliko katika makambi haya. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.